Al-amalu allati tudkhilu aljanna bikhairi hisab, matendo ambayo yanamuingiza mwanadamu peponi bila ya hisabu. Ya kwanza ni hiyo, ni kullu amalin yuhibbuhu Allahu wa yardahu wa yuhibbuhu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Yaangalia matendo yako unafanya tu, hiki ninachokifanya Mwenyezi Mungu anakipenda, Mtume sallallahu alayhi wasallam anayapenda. Kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha matendo yako Allah subhanahu wa ta'ala ayakubali ni vitu viwili tu. Cha kwanza, ufanye kitu ambacho Allah amekipenda. Pili, kitu hicho kiwe kinaambatana na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ndugu zangu katika imani, al-akhlaqul hamida, tabia njema. Tabia njema ni nini? Ni mtu awe na sifa ambazo zitafungamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya baya basi fuatiliza na jema. Mwisho kabisa akamwambia wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Na katika matendo mengine ambayo mtu akiyafanya amali, ta'diyatul faraidh, kutekeleza faraidh ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni wajibu kwa wewe kutekeleza, kutekeleza swala za faradhi, kutekeleza mambo ya faradhi, siyam, haj, zaka na vitu vinginevyo. Inafikia watu faraidh wanaziacha kwa mambo ya kipuuzi tu. Na katika miongoni mwa mambo ambayo yanamuingiza mtu katika pepo bighairi hisab, mutabaatu sunani rasul sallallahu alaihi wasallam, kufuata mwenendo, kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijiigize na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili Mtume amelisema, basi wewe fuata jambo hilo bikadri sitaa, kadri ya uwezo wako, usibeze, utakufuru. Au yusibuhum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu kali siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwige Mtume alikuwa anakula nini, anakulaje, alikuwa anavaaje, alikuwa anatembea vipi, jinsi gani alivyoishi yeye na wakeze. Mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabaati sunna. Jambo jingine ambalo linamsababisha mtu kuingia janna bighairi hisab, alqiyamu bil amali allati fiha manfaa amat lilmuslimin, mtu kusimamia jambo ambalo lina manfaa kwa Waislamu. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunani ambaye ni bora na Allah subhanahu wa ta'ala anampenda zaidi? Akasema anfa'uhum linnas, ni yule mtu ambaye watu wananufaika kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo matendo yote ambayo mwanadamu utafanya basi yaafikiane na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo basi tadkhul janna bikhairi hisab, utaingia peponi bila ya hisabu.